Na kando na hayo, mtazamaji, mwenyekiti wa baraza la magavana nchini ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ameunga mkono pendekezo la wawakilishi wadi ambao wamehudumu mihula miwili kupewa pensheni jinsi wanavyopewa wabunge na maseneta. Robert Malala anaarifu zaidi.
Oparanya amesema kwa wawakilishi wa wodi kama viongozi waliochaguliwa na wananchi ni wahudumu wa umma na wanapaswa kuchukuliwa maanani na kushughulikiwa ili kuweza kujikimu baada ya kuondoka mamlakani. Akiongea mjini Busia wakati wa kongamano liwaleta pamoja wawakilishi wa wodi kutoka kaunti tano za eneo la Magharibi, mwenyekiti huyo amekariri kuwa tayari wameanzisha mazungumzo na afisi husika ikiwemo ile ya mkuu wa sheria na kutafuta njia mwafaka ya kupitisha sheria hiyo.
Unajua pension ni kitu ya maana haswa. Unajua hawa ni waheshimiwa, wamefanya public service, na hii is not unusual kwa sababu hata wabunge, national wabunge, ma senators, hata mimi nilikuwa mbunge. Saa hii kwa sababu ni reserve mihula miwili niko na pension, na tayari tumepata maoni kutoka kwa Attorney General na amesema tukianzisha pension mpaka itoke kwa funds za counties, kwa sababu hawa wanafanya kazi katika county. So we are not going to do something that is strange, no. But the issue is that the legislation must be uniform.
Aidha, Oparanya amekariri kuwa mchakato huo utahusisha bunge za kaunti zote nchini ili kupata uungwaji mkono na kuufanya kuwa sheria.
It must be passed by our county assemblies and it must be uniform in the 47 counties. And there must be guideline of SRC. There must be proper guidelines. And that's what we are doing at the Council of Governors. So this is something that we are going to drum support all over Kenya. We have met here 5 county assemblies. We will meet the others so that we explain to them what we intend to do. Sawa.
Wakati huo huo, Gavana Oparanya amesisitiza kuwa kama viongozi wa eneo la Magharibi wataunga mkono mchakato wa BBI ambayo ndiyo njia pekee ya kuwezesha eneo hili kushuhudia maendeleo.
Tumekutana hapa kama Devolution Family kuongea mambo ambayo yanahusu watu wetu. Kwanza ni kitu ya umoja. Tuko hapa kama kaunti 5 na tumekubaliana tutafanyia kazi pamoja. Hizi mikutano zitaendelea katika kaunti zingine. Pili, vile mnajua BBI inakuja na sisi watu wa magharibi mwa Kenya hatutaki tupaki nyuma. Tumekubaliana ikifika wakati huo tutakuwa pamoja na tutaunga mkono BBI. Tunajua wengine wanasema watapinga BBI. Tunaongojea uwanjani tuone watafika wapi na kupinga BBI. So tumekubaliana kaunti 5 tutafanya kazi pamoja.
Usemi huo umeungwa mkono na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong ambaye amesema kwa kupitia kwa BBI Wakenya watashuhudia matunda ya mfumo wa ugatuzi.
We say that since the BBI is coming, we have deliberated in quite a number of issues, and we have made some resolutions which will be read thereafter, but strictly to strengthen devolution in the upcoming changes.
Kwa upande wake, wawakilishi wa wodi ambao wamehudhuria kongamano hilo wakiongozwa na Spika Trans Nzoia Joshua Irunga na mwenzake wa kaunti ya Busia Bernard Wamalwa wametoa changamoto kwa Gavana Oparanya kusaidia ili kupitisha sheria ya wawakilishi wa wodi kupata pensheni, mbali na kumhakikishia kuwa wataunga mkono mchakato wa BBI.
Subsequently, the following resolutions were made. That the proposed legislation developed by the Council of Governors on the welfare of governors and deputy governors should include speakers and members of the county assemblies, as they all serve in the capacity of state officers at the county level. That the County Assemblies Forum initiates deliberation geared towards developing a uniform legislation on establishment and regulation of a ward development fund that will ensure disbursement of funds for high impact development at grassroots level. That all building bridges Initiative, the Western Cluster County Assembly shall support the BBI report, and the members of the county assemblies are urging the BBI that should enhance funding and the resource allocation in the counties up to the ward level.
To know how we live when you are called former. Because that's a given. Apart from the dates, the other name which you will carry is former. The name Mheshimiwa you will carry it always. We need to know how we shall live when that hour comes to be called former.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Namshukran Robert Malala.